Kuna ishu zinaendelea, sisi hatuhusiani nazo na hatutaki tuingie kwenye hayo malumbano, aidha yao ya kisiasa au la. Lakini tukasikia kwamba kuna baadhi ya wakulima walienda kuzungumzia miwa Kilombero, lakini tukasikia baadhi ya mheshimiwa mmoja ambaye sio vyema kumtaja jina amezungumzia namna gani bei ya mua imeshuka, na alisema kwamba imeshuka kwa asilimia 70, kitu ambacho sio kweli. Sasa ukitaja Kilombero umetutaja sisi ambao tuko hapa. Tukiumia hatuwezi kusapoti kwamba tumeumia, tutasema wote kwa sauti moja kwamba tumeumia. Na hali ikiwa bado haijafika maumivu, lazima tuseme kwamba hakuna hali yoyote ya maumivu. Wenzangu wametoka kusema na mimi nimerudia kusema kwamba biashara yetu inajiongoza na mkataba. Kama kuna marekebisho kila baada ya miezi mitatu kuangalia soko linaendaje, ikitokea hali ya taharuki labda kwamba bei imeshuka, tutasema kwa kutumia mifumo ambayo wenzangu nao pia wametoka kuizungumza. Kwa hiyo nimesema taharuki kwa sababu kwamba sisi tunatumia mitandao ya kijamii, na sehemu ya hiyo mitandao nadhani nyinyi ni miongoni ambayo inawezekana mkawa naye mna rekodi kama mlikuwa mna rekodi hapa. Sasa sisi ni watu wa Kilombero na sio watu tu wa Kilombero, ni wakulima wa miwa wa Kilombero. Tunataka tufanye kazi kwa kushirikiana na serikali na tunaamini serikali haina lengo baya na sisi. Ametoka kuzungumza mwekezaji nani, katibu wangu hapa, meneja, kwamba K4 inaanza mwakani. Tunaamini itachukua miwa mingi, lakini sio kuchukua miwa mingi tu, tutauza kwa bei nzuri. Nakumbuka kwamba hata Mheshimiwa Waziri Bashe alisema bungeni anataka kumsaidia mkulima asiumie, kiwanda kisiumie na mlaji asifanyaje, hasiumie. Sasa kama yuko na wema na watu wote wawili, na sisi Kilombero hatujapata maumivu yoyote, isije ikaonekana kuna watu wanatusemea kwamba tunaumia wakati hatujapata. Sisi nitakuwa.
Inakwenda kuisha. Kuhusiana na changamoto ya bei, kumekuwa na taharuki na maneno mengi, kuwa na hofu kwamba bei inaweza ikabadilika huko mbeleni. Sisi kwetu bei imekuwa ikitathminiwa, tukiitathmini bei kwa kipindi kila baada ya miezi mitatu tunatathmini bei, lakini bei inajengwa kulingana na uwezo wa uzalishaji wa miwa wa sisi wakulima, lakini vile vile kiwango cha utamu ambapo upo kwenye miwa. Kwa hiyo mfumo wetu wa kupatikana kwa bei pia unategemea na bei ya soko kwa wakati huo. Kimsingi hadi hivi sasa hatuna changamoto yoyote kuhusiana na bei. Bei yetu imeanza kwa 108,000, na kama kutakuwa na mabadiliko kwa nyakati zote bei huwa inabadilika, inachochewa hasa na kiwango cha uzalishaji, lakini vile vile na kiwango cha utamu ambacho kipo kwenye mua. Kwa hivyo kama kuna namna yoyote ya mabadiliko ya bei, basi muda ukifika, kama kuna mabadiliko yoyote ya bei, tutaelezwa nini sababu, nini kifanyike, na changamoto zote hizo kuna utaratibu wake wa kuzitatua. Kwa hiyo mimi kama meneja nafahamu kwa muda mrefu sana kumekuwa na mabadiliko ya bei. Hata hii bei 108,000 sio bei ambayo ipo kwa kipindi cha miaka mitatu nyuma, imekuwa ikibadilika badilika. Sababu za kubadilika zinafahamika, ambayo zinachochewa zaidi na kiwango cha uzalishaji.
Kwa taharuki zilizotokea mtandaoni, kama mimi mkulima au kama mimi kiongozi, sijazipenda na sijapendezewa nazo, kwa sababu walichokiongelea sio chenyewe, ni batili kabisa, hakina ukweli. Kama sisi viongozi wa chama, kama wao wenye viti, tunakaa kwenye jointi kila wakati tukikutana, tukijadili maendeleo ya kilimo cha miwa na tunaenda wapi, tunatoka wapi. Lakini leo hii mtu kaamua tu kujitolea kwenye mwanga, kujipeleka mtandaoni na kutangaza taarifa ambazo sio zenyewe. Kwa kweli imekuwa kwetu ni aibu. Kwanza hatujazipenda na hatupendi ziendelee tena. Tunaomba kama viongozi, pale mnavyoona hivyo, mtusaidie kumtafuta huyo mtu anayetuchafulia sisi chama chetu cha wakulima wa miwa. Umeona? Inaonekana ni mtu pengine tu kachukia tu kwa sababu fulani kachaguliwa, kaamua kujinasua mtandaoni, lakini sisi hatuna janga lolote na hatuna shida yote. Tunavuna miwa vizuri na tunaenda vizuri.